Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, ninayo imani ya kwamba wewe u mzima wa afya, maisha mengine yanaendelea, na of course pia umepata airtime ya kuweza kutune in live kupitia HBTV Online TV, ambapo ninakuwa ninakusogezea kila update na tunakuwa pia tunakusogezea kila update ambazo zinakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Update ambayo ninayo kwa ajili yako mwana has_billion right now ni kuhusiana na video ya ZUCHU ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, video ambayo ilikuwa imeshafikisha views wapatao milioni 1 na kuweza kupungua mpaka imerudi mpaka views wapatao 851,051. Maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini video imeweza kudondosha views, lakini pia watu walikuwa wanajiuliza ni kwa nini pia imefikia hatua ya views kuweza kupungua kwa kasi kubwa, yani kasi ya 4G ime drop from top to the bottom, tunasema hivyo, yani imetoka kwenye views walio wengi sana na kuweza kushusha views mpaka kufikia wapatao 851,051. Sasa nimejaribu kurudi tena kwenye mtandao wa YouTube kuweza kuangalia nini ambacho kinaendelea kule juu. Nimefanikiwa kuweza kukuta views wameweza kuongezeka pia na kuja mpaka 944,000, yani 944K ambao wameweza kuitazama hiyo video, wakati mwanzoni walikuwa wameshafika views wapatao milioni 1. Kwa hiyo ni kama karibia views 100,000 ambao wameongezeka mara baada ya kuweza kupungua kwa views ambao walikuwa ni wengi kuliko kawaida. Sasa hili tatizo limekuwa ni moja kati ya matatizo ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kadhaa tu. Tumejaribu kuyaona kwenye mitandao ya kijamii yakiwa yanajitokeza, na watu wengi wamekuwa wakijaribu kujiuliza nini ambacho kinasababisha matatizo kama haya kuweza kujitokeza. Mwanzoni kama tunakumbuka, Mfalme Kiba, Alikiba, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakutwa na hili tatizo na wakawa wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba kuna watu wanacheza michezo mibovu mitandaoni, kuna watu ambao wanatuibia views, kuna watu ambao wanafikia hatua ya kuweza kutufanya sisi kama vile hatuelewi ya kwamba tunatazamwa, yani wanatuibia views wakati tumehangaikia wenyewe, nyimbo tumeshuti sisi, location tumeenda sisi, pesa tumetoa sisi, tumelipa madirector, ma video queen na watu wengine wameweza kulipwa kwa kutumia pesa zetu ambazo tumekuwa tukizitumia. So maneno yakawa ni mengi sana ambayo yalikuwa yamejitokeza mitandaoni kuhusiana na kuibiwa kwa views kwa Alikiba, jambo ambalo lilikuwa halina uhalisia hata kidogo. Lakini kitu kizuri tu ambacho nilikuja kufurahishwa ni kwamba baada ya muda Alikiba aliweza kugundua ya kwamba views walikuwa hawaibiwi, bali mitandaoni, kwa sababu kulikuwa kuna masuala ya robots, ya kwamba unaweza kukuta mtu mmoja anaangalia video zaidi ya mara 20. So ilikuwa inaleta tatizo na changamoto kubwa zaidi mitandaoni, na kile kitu ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha hali kutokuwa nzuri, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinapelekea views kuweza kufanya kile ambacho kilikuwa kinajitokeza. Mimi imenibidi niweze kutake hii time pia kuweza kusogezea kwamba views wa ZUCHU na Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Cheche wamepungua sana, na sababu kubwa zaidi ya kupungua inasemekana ni kutokana na repetition ambazo zilikuwa zinajitokeza kwenye upande wa YouTube, na inaonekana kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatazama hiyo video mara kadhaa, yani mara nyingi zaidi, kiasi kwamba kiliweza kusababisha baadhi ya robots kuweza kugundua kwamba hao watu walikuwa wanatumia device ya aina moja kuweza kutazama video moja zaidi ya mara moja. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kama kuipunguza. Lakini pia tulishawahi kukuletea pia mtu ambaye aliwahi kuleta ufafanuzi juu ya hilo jambo, ni kwa nini views wanapungua YouTube, lakini pia ni kwa nini robots huwa zina calculate, zina hesabu views ambao anakuwa amejitokeza. Nikasema pia hauna budi kuweza kufahamu hili jambo na kuweza kutambua ni kwa nini huwa linajitokeza. Kwa hiyo kuanzia leo, iwapo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutambua hili, hakuna suala la views kuibiwa kwenye mitandao ya YouTube kama ambavyo watu walikuwa wanasema, lakini pia kama uvumi ambavyo ilikuwa inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. No, sio swala la kuibiwa views, bali ni swala la repetition ya views, ambapo mtu mmoja anaweza kuangalia mara 20, kitu ambacho kinafanya robot kuweza kupita na kuweza kuangalia nini ambacho kinaendelea zaidi kwenye video husika.
Lakini pia tulifanikiwa kuweza kupata baadhi ya ufafanuzi kutoka kwa moja kati ya watu ambao ni wabobezi wa masuala ya IT, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu sana na mtandao wa YouTube. Akatuelezea kwa undani zaidi ni kwa nini views huwa wanapungua. Kwa mjibu wa kile ambacho yeye alikuwa ametuelekeza, alituambia kwamba mara nyingi iwapo kama robots zitagundua kwamba kuna forgering ya views ambazo zinajitokeza, basi huwa wanakata zile views na kuruhusu iweze kuangaliwa mara moja tu kwa kila device. Unaweza kukuta device moja imeangalia zaidi ya mara 20. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba unaweza kushangaa watu kama 10 hivi wameangalia zaidi ya mara 500. Kila mmoja anaangalia mara 100, anaangalia video moja inaenda mpaka sekunde 30, anakata, anarudia tena, inaenda mpaka sekunde 30, anakata, anarudia tena, inaenda mpaka sekunde 30, anakata. Kwa hiyo ndani ya dakika 2 anakuwa ameangalia mara zaidi ya 4. Moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vinafanya mtu aweze kushangaa. Lakini tu sio mara zaidi ya 4, anaweza kaangalia hata mara zaidi ya 10, kwa sababu tunajua kwamba dakika moja inakuwa na sekunde zipatazo 30. Kwa hiyo kwenye sekunde zipatazo 30, I mean 60, unakuta mtu anatazama kwa sekunde 30 anakata. Kwa hiyo ndani ya dakika moja anakuwa ametazama video mara 2. Ndani ya dakika 2 anakuwa ametazama video mara 4. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuwa na repeat, anarudia kutazama video moja mara kadhaa, kinakuwa kinapelekea mtandao wa YouTube kuweza kuguess kwamba huyo mtu sio mtu bali ni robot ambaye inatazama video kwa ajili ya kuongeza views kwenye video husika, kwa ajili ya wao kuweza kupata mileage ya views ambao wanakuwa wametazama. Kwa hiyo mwana video ni kuanzia siku hii ya leo inabidi uweze kutambua hicho kwamba inapojitokeza ama jambo kama hilo linapojitokeza, huo ni masuala ya mitandao na sio kuibiwa kwa views pia. Lakini pia kwa bahati nzuri hili kosa limeshawahi kuelezewa na miongoni mwa watu ambao ni wahanga wa hili kosa alikuwa ni Alikiba, ambaye pia aliweza kukutana na changamoto kama hiyo, lakini kwa bahati nzuri akawa ameelewa ni nini ambacho kinakuwa kinajitokeza mitandaoni. Kuanzia siku hii ya leo, najua pia hilo litakuwa sio jambo geni kwa upande wako, lakini pia tambua ya kwamba video halisi ya Cheche ambayo ilikuwa imeshaingia trending nafasi ya kwanza na mpaka sasa hivi unavyonisikia iko trending nafasi ya kwanza mara baada ya kuweza kufikisha views wapatao 1 million, wameshuka na kuweza kuja mpaka 850,000 na ushe. Kwa sasa ninavyoongea, ukiingia YouTube haraka haraka, kama umeipata hii video on time, basi ukuta hiyo video ndo inaanza kutafuta views wapatao milioni 1. Lakini pia ukiangalia ni moja kati ya video ambazo zinafanya vizuri Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. So endelea kutune in na kuendelea kuitazama kama wewe ni mdau wa hiyo video ama umeshaipenda. Lakini pia usisite kuniambia ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye hiyo video. Oh yeah. Nitahakikisha hakuna story ambayo itakupita kuhusiana na hiyo video, iwapo kama kutatokea pia update ambayo itajitokeza hapo baadaye. Niambie pia ni jambo gani ambalo umelipenda kwenye hiyo video, nami nitahakikisha pia na kusogezea update ambayo pia nitakuwa nimeiona kuhusiana na kile ambacho tutakuwa umekiongea kwa njia ya comment. Mimi ni tag has_billion, I mean HAS then BILLION has_billion, na yangu kazi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Nikuache tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine, au sio? Emao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.